Na sasa tuzamie hili ambapo viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa wametoa wito kwa polisi katika kaunti ya Kericho kumsaka na kumkamata mshukiwa aliyemdunga kisu mwanamke mwenye umri wa makamo katika kisa cha unyanyasaji wa nyumbani huko Chepseon, eneo bunge la Kipkelion Mashariki katika kaunti ya Kericho. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo ya Kericho, Beatrice Kemei, na mwenzake wa Nakuru Liz Chelule wamesema ni sharti haki itendeke kwa mwathiriwa wa shambulio hilo la Jumamosi ambalo liliwaacha wakazi na mshangao. Hadi sasa mshukiwa aliyeelekeza mauaji ama aliyetekeleza mauaji hayo bado yuko huru. Wakizungumza eneo la Kiptere, eneo bunge la Sigowet, viongozi hao wamelaani mauaji hayo vikali.
Tunaomba sana hii maneno ya sexual and gender based violence iende chini. Hapa Kericho iko juu, lakini saa hii tunaomba watu wetu wakatae.
Ukiona marriage haifanyi kazi ama ukiona kuona kwenu imeleta shida, tafadhali mseparate, kila mtu akae kivyake. Na ninachukua hii nafasi tena kuomba kina mama ambaye ni wachungaji pale nyumbani, kuna wale wa mama ni viongozi ya Friday ama Thursday. Sisi wote kama viongozi, chief na nyumba kumi na mapastors, tuhakikishe kwamba katika kijiji yetu watu wote wanakaa kwa amani. Kama kuna itapatikana kwamba kuna kijiji ama kuna jamii ambaye hawakai vizuri, tafadhali ingilieni nyinyi kama wananchi wa hapo.
Lakini nyinyi wa mama pia, kuna wakati mwingine mimi nimesikia ati kuna mama ameuawa hapa Kericho, ati mzee amenyonga mama yake, bibi yake hapa Kericho. Mimi wa mama nataka niwapatie siri. Siri ni kwamba ukipigwa na mzee mara ya kwanza, hata kama umefura pahali, wenzako wakikuuliza unawaambia ulijigonga kwa mlango. Akikupiga mara ya pili, mwenza unamshtaki kwa pasta. Akikupiga mara ya tatu, toka nje, piga nduru, watu wakuja wajae kwa boma, ndio wajue bwana yako anakupiga kila wakati.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kutupa jicho madukani, alafu nitakuwa narejea kufungua rasmi jamvi la mazungumzo kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi za yanayojiri leo, tukiwa tunaangazia ya ule uwasilishaji wa data ya shule ambao unahitajika ili shule ziweze kupata ufadhili, ufadhili ambao kwa mara nyingi umekuwa ukichelewa na kwa sasa hivi unaendelea kukwaza shughuli za uendeshaji wa shule kwa kuchelewa hata zaidi, na serikali na Wizara ya Elimu kwa jumla ikiwa inasisitiza kuwepo ama kutolewa na kuwasilishwa kwa data hiyo kabla ya kupokea ufadhili. Kufikia sasa ni shule 3,000 pekee ambazo zimeweza kufuata utaratibu unaohitajika na kupokea ufadhili huo, huku kati ya shule 32,020 zikiwa zimewasilisha vile vile uwasilishaji wa data hiyo, lakini bado zinakaguliwa iwapo zimefuata utaratibu unaofaa. Hayo yote tutakuwa tunaangazia katika sehemu hiyo ya pili ya mazungumzo, lakini nakusihi usiende mbali, nitakaporejea nitakuwa nazamia hayo.